Bwana asifiwe. Asante sana kwaya ya Kugisingisi. Mungu awabariki sana kwa wimbo wa kipekee. Tunamshukuru sana Mchungaji Samuel MOSOBA kwa mafundisho ya uongozi wa Kikristo. Makambi yetu ndiyo yanafikia hapo. Kwa kweli tunabarikiwa sana. Sijamuona Baraka anayenisomea Biblia, labda atasaidiwa na fundi mitambo. Basi tunamshukuru Mungu sana. Na somo letu la leo, sijui kama una nafasi ya kuandika, ni somo muhimu sana, linasema shinda vita kiroho. Shinda vita kiroho. Ulipomchagua Yesu kuwa Bwana na Mkombozi wa maisha yako na unaishi katika ulimwengu huu, kuna pande mbili. Nilitamani kwaya mngekaa kidogo alafu ndio mkanywe chai. Somo hili litawasaidia sana kuliko chai. Yaani kama mtaona chai ni muhimu sawa, sitawalazimisha, lakini nimetoa request. Unapomchagua Yesu kuwa Bwana Mkombozi wa maisha yako, kuna vita inatokea kwenye maisha. Na tunaishi katika ulimwengu wa mapambano. Tunaishi katika ulimwengu wa kushindana. Kuna kushindana kibiashara, kuna kushindana kimasomo, kuna kushindana hata kwenye kazi. Unaona kabisa mtu fulani anataka awe juu kuliko mwingine. Kwenye masomo pia, wanafunzi kwenye KP, mnahitaji nini? KP nini? KPS, KCP. KCP unakwambia mimi wa kwangu amepata 400, wa kwangu amepata 450, wa kwangu amepata 460. Tunaishi katika ulimwengu wa kushindana. Tunaishi katika ulimwengu wa kushindana. Kwa hiyo kuna vita zinatokea, na vita hizi inaweza ikawa ni upande wa shetani au upande wa Mungu. Tunaweza tukawa kwenye upande wa shetani au tunaweza tukawa upande wa Mungu. Na si kila mtu aliyeko kanisani anaweza kushinda vita inayompata kwenye maisha yake. Wengine tunapitia vita za watoto. Vita kweli kweli, yani unakuwa na mtoto lakini ni vita. Wengine tunapitia vita kwenye ndoa zetu. Wengine tunapitia vita kwenye biashara. Vita kabisa, vita. Hata sisi tunaohubiri Injili, na usidhani ya kwamba tuko salama sana, nasi pia tuna vita. Unaweza ukashangaa mchungaji huyu ana vita na mchungaji mwingine. Sasa wewe kama Mkristo unawezaje kushinda vita unayoipata kwenye maisha yako? Unawezaje kuishinda vita? Unaweza ukakutana na vita kwenye familia yako. Unashangaa wewe na ndugu zako mnakuwa na vita mpaka unajiuliza, hii vita imetokea wapi? Hii vita chanzo chake ni nini? Unashangaa tu, mmezaliwa tumbo moja, lakini vita. Watoto wako unashangaa tu watoto wanakuwa katika vita. Na ngoja niwaambie kitu, vita ilianzia mbinguni. Vita ilianzia mbinguni. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 12 mstari wa 7. Ufunuo 12 mstari wa 7.
Neno la Baba linasema kulikuwa na vita mbinguni.
Linasemaje? Hebu pause. Kulikuwa na vita wapi? Kama mbinguni kulikuwa na vita, na hapa duniani nadhani kuna nini? Kama mbinguni kulikuwa na vita, na wote tunajua mbinguni ni mahali patakatifu, lakini vita iliwahi kutokea. Wote tunajua mbinguni ni mahali patakatifu, lakini vita iliwahi kutokea mbinguni. Mikaeli akapambana na yule njoka. Lakini uzuri ni kwamba vita yoyote ya mbinguni mshindi huwa ni Mungu. Shetani alipigwa, Aliyetengeneza vita akaja duniani. Na wewe umeumbwa kwa mfano na kwa sura ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo shetani akikuona wewe anamuona Mungu, anakumbuka alivyopigwa mbinguni, lazima akupige na wewe. Akikuona wewe na wewe una mfano na sura ya Mungu, huwezi ukabaki salama, lazima tu atatengeneza vita na wewe. Sasa swali, unaishindaje hiyo vita? Unashindaje hiyo vita? Na karibu kila mtu unayemuona duniani ana vita yake. Kila mtu unayemuona duniani ana vita fulani anayopitia. Sijui wewe unayenisikiliza na kunitazama, vita yako ni ipi? Na Yesu anatuambiaje? Kitabu kile cha Yohana sura ya 14. Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 27.
Yohana 14:27.
Biblia inatuambiaje? Yohana 14:27.
Neno la Baba linasema, amani nawaachieni,
Na amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi.
amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo.
Hebu sikia, Yesu anasema ninawapa amani. Swali, hivi kweli wote tulioko kanisani tuna amani? Lakini Yesu anasema ninawapa amani, na amani yangu mimi sio kama amani za ulimwengu. Lakini swali, kwaya wote mnaomuimba Yesu mna amani? Unaweza ukawa unahubiri hapa lakini huna amani moyoni. Lakini Yesu anasema amani yangu ninawapa. Unaweza ukaja kanisani lakini huna amani. Unaweza ukasoma Biblia lakini huna amani. Unaweza ukaja paka na quotation za Ellen White umezibeba bagi kubwa, lakini ukweli huna amani. Kuna jambo fulani unalipitia linaondoa amani maishani mwako. Mimi ni mwalimu, nisikilize nikiwa nafundisha. Ni kitu gani kinaondoa amani? Na Yesu alishasema amani yangu ninawapa. Na Biblia hiyo hiyo, the same Bible, kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 mpaka wa 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 mpaka wa 18. Biblia inasema furahini siku zote. Tena nasema furahini. Swali, hivi kweli una furaha kila siku? Hebu tusomee rafiki yangu
Wathesalonike wa kwanza 5:16.
5:16 mpaka 18.
Neno la Baba linasema furahini siku zote.
Linasemaje? Furahini siku zote.
17 inasema ombeni bila kukoma. 18 shukuruni kwa kila jambo.
Pozi hapo hapo. Yesu anasema furahini siku ngapi? Hivi ni kweli una furaha kila siku? Nini kinaondoa furaha kwenye maisha yako? Unajua kuna tofauti ya kuwa Mkristo na kuwa mcha Mungu. Yaani kuja kanisani hapa usidhani ya kwamba inamtishia shetani. Wewe unadhani kuimba kwaya kunamtishia shetani? Wewe unadhani kuhubiri kunamtishia shetani? Unaweza ukawa unahubiri sana lakini hauna furaha. Unaweza ukawa mchungaji mzuri lakini no happiness. Unaweza ukawa unachangia lesoni, yaani ukianza kuongea lesoni unaweka na quotation za Ellen White, watu wanasema huyu mtu kwa kweli anamjua Mungu, lakini akirudi nyumbani analia. Analia kweli kweli. Ndio maana mimi wasitishiwi na mtu akiwa na mabiblia mengi. Mimi huyo anitishii. Mimi si mtu sio na maquotation wala anisumbui. Kuwa na maquotation is one thing, kuwa mcha Mungu is another thing. Kujua mambo is one thing, lakini pia kumshinda shetani is another thing. Hebu sikia Warumi 8. Warumi 8 na ule mstari wa 37.
Warumi 8 mstari wa 37.
Biblia inasemaje?
Neno la Baba linasema, lakini katika mambo haya yote
Inasemaje? Lakini katika mambo haya yote tunashinda
tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
na zaidi ya kushinda. Naomba nirudie tena. Biblia inasema tunashinda zaidi ya kufanya nini? Swali, ni mambo yote unayashinda kwenye maisha yako? Hata mimi Magoti sishindi mambo yote. Kuna mengine napigwa. Lakini Biblia inasema tunashinda zaidi ya kushinda. Ndio maana unaweza ukashangaa, uliwahi kukaa ukajiuliza, mbona huyo akiomba maombi yake yanajibiwa, mbona huyo akiomba maombi yake hayajibiwi? Kuna mwingine akiomba only after 3 minutes anakuwa na testimony. Wewe ukiomba inachukua 6 months. Uliwahi kukaa ukawaza kwa nini? One church, one pastor, lakini maisha tofauti. Huyu ana mashamba, huyu ana mashamba. Huyu ana nyumba, huyu ana nyumba. One church, one pastor, one Jesus. Yesu mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Lakini kwa nini maisha yetu yanakuwa tofauti? Moja ya sababu, hatujui namna ya kupigana vita kwenye maisha yetu. Hatujui namna ya kupigana vita kwenye maisha yetu. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12. Biblia inasemaje?
Neno la Baba linasema, piga vita vile vizuri vya
Linasemaje? Piga vita vile vizuri vya imani.
imani. Shika uzima ule wa milele
Shika uzima ule wa milele ulioitiwa.
ulioitiwa
Hebu sikia.
ukaungama.
Hebu achia tu hapo hapo. Piga vita vizuri. Piga vita nini? Piga vita. Swali, vita yako unapigana vizuri au vibaya? Wewe vita inapotokea kwenye maisha, je, unapigana vizuri au unapigana vibaya? Ndoa yako inapoingia kwenye vita, which method are you using to overcome that battle? Ni njia zipi unazitumia kushinda hiyo vita? Vita inapotokea kwenye biashara yako, unashangaa kila kitu kinaharibika, kwa sababu vita inaharibu. Mimi nimewahi kwenda kwenye nchi zenye vita, siwezi kuzitaja kwa sababu tuko live. Ukienda kwenye nchi zenye vita, kila kitu kinaharibika. Uliwahi kukutana siku ya maandamano, moto unawaka barabara yote, mawe yanawekwa barabarani, watu wanarushiwa hata mawe. Vita ni mbaya, vita inaharibu kila kitu. Kuna mtu yuko hapa anapitia vita, karibu kila kitu kimeharibika kwenye maisha yake. Akijaribu hiki kimeharibika, hiki kimeharibika, huku kumeharibika, huku kumeharibika. Lakini Biblia inasema piga vita vizuri. Unawezaje kupigana vita vizuri? Angalia kitabu cha Waefeso. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12.
Waefeso 6:12.
Anasemaje?
Neno la Baba linasema, kwa maana kushindana na kwetu sisi
Linasemaje? Hebu pause. Kushindana kwetu sisi. Kushindana kwetu sisi. Mwambie jirani yako kushindana kwetu sisi. Namtaka Faraja niletee ile simu yake ambayo ina Kiswahili cha kisasa au Kiswahili habari njema. Nataka tusome hilo fungu kwenye Kiswahili, kwenye Biblia ya habari njema. Anasema kushindana kwetu sisi, sisi tuliompokea Yesu. Naomba niulize swali, wangapi tumempokea Yesu? Wangapi tumempokea Yesu? Haya, sasa sisi tuliompokea Yesu, Mungu anatufundisha tunavyotakiwa kupigana. Kushindana kwetu sisi. Soma kwanza Kiswahili cha zamani, baadaye utasoma cha kisasa. Kushindana kwetu sisi.
naam, nasema kwa maana kushindana kwetu
Kwa maana sisi tuliompokea Yesu, kushindana kwetu sisi
si juu ya damu ya nyama,
si juu ya damu na nyama,
bali ni juu ya falme na mamlaka.
Umeona? Sisi tuliompokea Yesu tunatakiwa tupigane vita tofauti na wale ambao hawajampokea Yesu. Naomba nirudie tena leo. Sisi tuliompokea Yesu, vita yetu inatakiwa iwe tofauti na wale ambao hawajampokea Yesu. Yaani kama unajua wewe umepewa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu, mambo yako unatakiwa kuyapeleka tofauti na wale ambao hawajampokea Yesu. Ukikosea tu, shetani amekumaliza. Sasa tusomee the same verse kwenye Biblia inaitwa Habari Njema. Biblia inasemaje?
Inasema, maana vita vyetu si vita
Maana vita vyetu si vita
kati yetu na binadamu,
kati yetu na binadamu. Pozi hapo hapo. Sisi hatupigani na mtu. Nimewahi kuona kuna mtu anakuambia huyu dada mimi siongei naye. Sikiliza, umekosea. Vita yetu sisi hatupigani na Pastor Magose. Ukipambana na Magose, shetani amekumaliza. Vita yetu sisi si kati yetu na wanadamu. Kuna mtu ananielewa? Unapomwona mtoto wako anakunywa pombe, usipambane na mtoto wako. Upambane na nini? Endelea.
bali ni vita dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho.
Bali ni vita dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho. Endelea.
Tunapigana na watawala,
Tunapigana na watawala wakuu wenye nguvu,
wakuu wenye nguvu, wanaomiliki ulimwengu huu wa giza.
wanaomiliki ulimwengu huu. Umenielewa vizuri?
Mwisho wa kunukuu.
Hebu sikia, ukiona bwanako anaanza tabia ya mipango ya kando, usipambane na mpango wa kando, pambana na roho iliyoingia kwa bwanako. Naomba nirudie leo. Unapoona mtoto wako anakunywa pombe, usianze kukaa na mtoto unamsomea maneno, unapoteza muda. Pambana na roho ya ulevi iliyoingia ndani ya mtoto wako. Unapoona biashara yako haiendi, usianze kutafuta mchawi ni nani. Kuna roho ya madeni iko ndani yako. Usipambane na watu. Wakristo wengi tunapambana na watu, ndio maana mambo yetu hayasongi. Usipambane na mtu, pambana na roho ambayo shetani ameiweka ndani ya yule mtu. Mama mmoja siku moja akanifuata akaniambia, Pastor, mimi bwana wangu hanipendi. Kitambo alikuwa ananipenda, bwana wangu ameanza mipango ya kando. Pastor, mimi kwa kweli bwana wangu hela siioni nyumbani, anafanya kazi lakini hela haionekani. Pastor, mimi huyu mwanaume nataka nimuache. Pastor, mimi nataka mimi bwana yeye ni akaongea maneno mengi. Nikamwambia, dada, hata ukimwacha bwana wako utafute bwana mwingine, matatizo yatakuwa ni yale yale. Bwana wako hana tatizo, tatizo kuna roho imeingia ndani yake. Ile roho ukiitoa, bwana wako anakuwa salama. Usipambane na mtu, usipambane na mtu. Ndio maana kitabu cha Zaburi 144, Zaburi 144 na ule mstari wa kwanza linasemaje?
Neno la Baba linasema, na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishaye mikono yangu vita,
Na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishaye mikono yangu vita.
vidole vyangu kupigana.
Unanielewa vizuri? Mungu ndiye anatakiwa kukufundisha namna ya kupigana vita. Unapoona mambo yameharibika, usiende tu moja kwa moja, nenda kwa Mungu, mwambie Mungu, kuna hiki kimeharibika, nifundishe, nitapigana kwa njia gani? Nifundishe. Mungu, namuona mtoto wangu kama mambo yake hayako sawa, naomba unisaidie, nifanyeje mtoto wangu arudi sawa sawa? Namuona mme wangu, namuona mke wangu kama vile sio mwanamke ambaye nilikuwa namuona kama zamani, naomba unifundishe. Watu wengi hatutaki Mungu atufundishe, ndio maana vita inatushinda kwenye maisha. Jifunze kwenda kwa Mungu, mwambie Mungu nifundishe, nifundishe. Ndio maana mimi nawaambia watu, mimi sina ugomvi na mtu yeyote duniani. Mimi hata ukinisema vibaya, nitaenda kwa Mungu. Mungu, kuna mtu ananisema vibaya, nifanyeje? Mungu anakuambia mwanangu, nyamaza. Silaha mojawapo ni kunyamaza. Unanyamaza, yeye anakusema vibaya, wewe unasonga mbele. Kitabu cha Zaburi 32. Nataka tumalizie hapo. Zaburi 32 na ule mstari wa 8. Zaburi 32
Zaburi 32 Mstari wa 8, mtu wa Baba, neno la Baba linasema, nitakufundisha
mstari wa 8. Linasemaje? Pause. Pause. Mungu anasema nitakufundisha. Mungu anasema nitafanya nini? Wewe mama, wewe baba, wewe kijana, unataka kufanya biashara, mambo yako yameharibika, nenda kwa Mungu, mwambie Mungu, naomba unifundishe. Naomba unifundishe. Mungu, nifundishe kukaa na ndoa yangu. Nifundishe kukaa na mume wangu. Nifundishe kukaa na wafanyakazi wanaonitazama vibaya. Mungu nifundishe. Moja ya kitu ambacho watu wengi tunakosea, hatutaki Mungu atufundishe. Tunatumia experience zetu. Ndio maana moja ya kitu nimemwomba Mungu anisaidie katika kazi aliyoniitia, sitaki kutumia experience. Kila ninaposimama hapa namwambia Mungu nifundishe. Nifundishe, unataka watoto wako wasikie nini? Nifundishe, unataka watoto wako wasikie nini? Katika maisha yako rudi kwa Yesu, mwambie nifundishe. Jambo la pili,
na kukuonyesha.
Mwambie Mungu nionyeshe njia nitakayoiendea. Nionyeshe ni njia gani niitumie ili kijana wangu ambaye ameacha kanisa arudi kanisani. Mungu nifundishe. Mungu nionyeshe njia. Kwaya ya kugisingisi, my friends. Mwalimu wenu kabla hajatengeneza wimbo aende kwa Mungu ambie Mungu nifundishe. Ni wimbo gani nikiutengeneza utakuwa baraka kwa watu. Don't use your experience in spiritual things. Don't use your experience in spiritual battles. Don't use your mouth. Don't use your words. Nataka nikwambie, if you will stand kwenye vita na maneno yako na experience yako, hautamshinda shetani. Mwambie Mungu nifundishe. Mwambie Mungu nionyeshe njia. Jambo la tatu, Biblia inasema njia utakayoiendea,
Njia utakayoiendea, nitakushauri.
Mungu anasema nitakushauri. Pause. Jambo la tatu, mwambie Mungu nishauri. Mungu, ninaona kama my mother in law hanitazami vizuri, nishauri nifanyeje ili niweze kuishi naye. Mungu nishauri ili niweze kuwashauri watoto wangu. Mungu naomba unishauri. Naomba niongee na church elders. Watu wamekuita, wanataka uwasaidie kwenye ndoa yao. Usiende pale na mabible verses ukadhani watakusikia. Nenda pale ukiwa na msaada kutoka kwa Mungu. Mwambie Mungu nishauri. Nishauri Baba, ili na mimi niweze kuwashauri wengine. Nishauri ili niweze kushinda vita iliyoko mbele yangu. Watu wengi hatutaki kushauriwa na Mungu. Ndio maana kuna mambo yanatupiga. Umepata pesa, nenda kwa Mungu akushauri ni biashara gani unapaswa kuifanya.
Ndio maana unaweka pesa zako kwenye biashara na pesa zinakufa. Nenda kwa Mungu. Mtoto wako anakuja, anakwambia mama, hii ndoa imekuwa ngumu kwangu. Usianze kumwambia mwanangu vumilia. No, no, no. Hakuna verse kwenye Biblia inasema ndoa ni kuvumiliana. There is no such kind of a verse. Biblia inatuambia ndoa ni kujivunia, sio kuvumilia. Usimwambie mtoto wako ya kwamba vumilia. Wewe nenda kwa Mungu. Baba, mtoto wangu amekuja ana shida ya ndoa, ni shauri niweze kumshauri. Matatizo mengine ulionayo chanzo chake inaweza ikawa ni wewe. Kwenye saikolojia tunasema hivi, ukiona mtu analalamika juu ya tatizo fulani, yeye ndiye sosi ya hiyo tatizo. Ukiona mtu analalamika juu ya shida fulani, tambua yeye ndiye sosi ya hiyo shida. Nenda kwa Mungu, mwambie Mungu nishauri. Alafu Mungu, ukifanya hayo matatu, jambo la nne Mungu atafanyaje? Malizia hiyo verse tufunge.
Jicho langu likikutazama.
Sikiliza, ukiamua kumruhusu Mungu awe msaada wako, jicho lake litakuwa pamoja na wewe kwenye kila vita. Ukiamua Mungu awe msaada wako, jicho lake litakuwa pamoja na wewe. Ndio maana Daudi alimshinda Goliati. Alimwambia hivi, wewe unanijia na upanga, mimi nakuja na jina la Bwana. Mimi nakuja na jina la Bwana. Sauli alimvalisha vitu vya vita, lakini Daudi alivivua. Kwa nini? Mungu alimuelekeza, ukiweka jiwe kwenye kombeo, ukilizungusha huku unanitegemea mimi, ukirusha jiwe moja tu, Goliath anaanguka. Katika dunia hii, omba msaada kutoka kwa Mungu. Jitoe wewe, mweke Mungu. Ndio maana kama mmewahi kunifuatilia, mimi huwa ninasimama with no Bible. Namwambia Mungu, nipe chakula kwa ajili ya watoto wako. Nipe hitaji la watoto wako. Sitaki kutumia theolojia niliyosoma. Nataka nimtumie Mungu kunisaidia katika kazi yake. Tusimame tuombe. Ili ushinde vita, usipambane na watu, usipambane na mtu. Ukipambana na mtu utaisha. Mruhusu Yesu awe msaada wako. Usipambane na watu, watakumaliza. Mruhusu Yesu awe msaada wako. Naomba Wakristo wenzangu, tunapomaliza makambi haya, usipambane na mtu. Yesu yupo kwa ajili yako. Yesu alishasema tunashinda zaidi ya kushinda. Amani yangu na wapeni. Omba amani ya Kristo itawale maishani mwako. Mwambie Baba, nahitaji amani yako. Nataka niwe na amani. Amani ya Kristo na iamue mioyoni mwetu. Mwambie Mungu, nataka kuamua kupitia amani. Naomba nikwambie, ukiwa hauna amani, don't make any decision. Ukiwa hauna amani, usifanye maamuzi. Wewe msichana, kama kuna kijana amekufuata na moyoni unaona huna amani na huyo kijana, don't force it. Kama kuna biashara unataka kuifanya, moyoni hauna amani, don't force it. Rudi kwa Mungu akutengenezee amani. Ukiwa na amani, umekuwa na ushindi. Tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, tunaomba utusaidie tuweze kushinda vita tunazozipata kwenye maisha yetu. Tunaishi katika ulimwengu wenye vita, ulimwengu wenye mapambano, ulimwengu ambao Ambao kuna watu wanatutazama vibaya, wengine wanatusema vibaya, na sisi ni watoto wako, tunakuja miguuni pako Baba, tunaomba utusaidie, tunaomba utufundishe, tufundishe namna ya kuishi na watu. Tunaomba utufundishe kuishi na watu wanaotutazama vibaya. Tunaomba Baba utufundishe kupigana vita zilizoko mbele yetu. Tunaomba Baba utushauri. Tunaomba Baba utuonyeshe njia, tusiende kienyeji. Tumenyenyekea miguuni pako, tunaomba uwe msaada wetu. Baadaye vipindi vingine vitaendelea, tunaviweka miguuni pako. Mchana kabisa Mchungaji Boaz Ouma atasimama hapa. Naomba leo tena mpe ujumbe kwa ajili ya maisha yetu, mpe ujumbe kwa ajili ya maisha yake pia. Tutakapomaliza makambi haya, kila mmoja aseme amekutana na Yesu kwenye maisha yake. Neema yako yatosha. Ndivyo tunavyokuomba kupitia kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na ndiye mkombozi, tunaomba na hata kuamini.